E bana, nimekuletea hii hapa uchambuzi wa mpira, lakini sio uchambuzi katika vile ambavyo vimezoeleka kuchambuliwa uwanjani katika zile dakika 90 za mchezo, wakati manguli wakilitafuta lango la kila mmoja kutikisa nyavu. Leo siko huko najua, lakini tuko katika sekta hiyo hiyo ya michezo. Naam, watu wengi washazoea kusema kwamba michezo na burudani. Sasa hii sio tu michezo peke yake, unapata na burudani ambayo inakuja kuletea radha mpya kutokana na jinsi ambavyo viongozi katika masuala ya kimichezo wamewekeza nguvu na uwezo mkubwa katika uendeshaji wa klabu zetu hapa nchini Tanzania, ili mwisho wa siku sasa ziweze kufanya vizuri katika nyanja za kimataifa, yani ulimwenguni. Basi nina taarifa kutokea katika klabu ya Simba Sports Club na pia waziri mwenye dhamana ya michezo Paul Christian Makonda. Ninayo taarifa hapa, na taarifa hii inasema kwamba waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Paul Christian Makonda amemtaka msajili wa vyama vya michezo nchini Abel Ngilangwa kuipa majibu klabu ya Simba Sports Club kuhusu mchakato wa mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji, yani transformation, akisisitiza kuwa kabla ya mwezi huu kumalizika jambo hilo liwe limekamilika. Makonda amesema katika kipindi cha uongozi wake sheria na kanuni zitafuatwa kikamilifu na kwamba lengo ni kuona timu zinafanya vizuri bila sintofahamu za kiuongozi kuathiri maendeleo yao. Kauli hiyo ya Waziri Makonda imekuja wakati mjadala ukiendelea miongoni mwa mashabiki na wadau wa Simba kuhusu hatima ya mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu hiyo. Hivyo klabu hiyo, mwekezaji na rais wa heshima wa klabu hiyo Mohamed Dewji aliibua mjadala baada ya kuandika kwenye uwanja wa maoni kwenye ukurasa rasmi wa Simba akiuliza transformation imefikia wapi? Swali hilo lilikuja kufuatia maelezo ya mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu kuhusu taratibu za kadi mpya za kisasa kwa wanachama, jambo lililochochea mashabiki wengi kutaka ufafanuzi zaidi juu ya mchakato mzima wa mabadiliko ya klabu. Sasa macho ya wanasimba yameelekezwa kwa ofisi ya msajili wa vyama vya michezo kusubiri majibu rasmi kabla ya mwezi huu kumalizika, kama alivyoeleza Waziri Makonda mwenye dhamana ya michezo, sanaa, utamaduni. Unaona bwana. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo nimekusogezea kwa hivi sasa. Kama utakuwa ni mpenzi wa michezo nchini Tanzania na utakuwa ni mtu ambaye unafuatilia zaidi klabu ya Simba Sports Club na unataka kuipata hatima yake katika ukubwa na katika upekee wa aina yake, unapenda nini kianze kufanyika, na kauli ya Paul Christian Makonda ikitetea maslahi mapana ya klabu hii ya Sports Club Simba. Na basi mimi nikwambie kwamba nawe pia utakuwa na wasaa kuweza kutoa maoni yako ukishiriki vyema kabisa kabisa katika upande wa kutoa maoni yako, comment fresh hapo kitu ambacho umekisikia. Kama nawe ni mdau ambaye umekuwa ukifuatilia kabumbu nchini Tanzania na shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, chama kubwa la wana, au vipi eh? Basi dondosha maoni yako hapo chini, alafu mwisho wa siku tukutane kwenye maoni. Lakini pia kama bado hujasubscribe ili uweze kuwa unapata taarifa zetu kila wakati, fanya usubscribe channel hii ili unapata taarifa zetu na uenjoy barabara kweli kweli bwana. Mimi nikushukuru sana kwa your time wakati huu, nikutakia wakati mwema hadi wakati mwingine tena. Oh yeah, bye bye.